Naibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anajulikana kama John Heche anazidi kumkalia kooni na msemaji wa serikali ambaye anajulikana kama Gerson Msigwa kutokana na hotuba ambayo aliachia jana mbele ya waandishi wa habari kutokana na ripoti zilizotolewa na CNN kwa mauaji ambayo ilifanyika na polisi wakati wa maandamano ya Oktoba 29. Sasa John Heche bana anazidi kumkayaba koo Gerson Msigwa kuhusiana na namna ambavyo ana control vituo vya habari Tanzania. Sasa hapa amemchana kwa nyakati mbili tofauti, lakini hapa nakumbuka nilikupa story kuhusiana na namna ambavyo alikuwa amemchana kwamba yeye anajaribu kujitetea kwamba hakuwa BBC, Al Jazeera pamoja na CNN hawakupata fursa ya kuweza kusikiliza upande wa pili wa serikali ili waweze kutoa ripoti ambayo itakuwa iko balance, ambayo ripoti ambayo ipo na uwazi. Lakini akasema kwamba haiwezekani eti CNN washindwe kutoa taarifa kutokana kwamba kiongozi ama msemaji wa serikali hapokei ama ajibu message zao. Sasa hapa alikuwa anadhihirisha kwamba kumbe CNN walijaribu kumpigia na kutafuta mtu yote ambaye angezungumza upande wa serikali, lakini wote walikuwa hawapokei simu na wajibu message. Sasa hapa ameweka wazi kwamba pia serikali huwa inahusika kabisa kwenye kucontrol vyombo vya habari kwa namna ama kwa nafasi moja kubwa sana. Na mnukuu alivyosema kwamba unapanga mpaka nani akuulize swali, unapanga uulize swali gani, unapiga simu kwenye chumba cha habari kupanga hadi kichwa cha habari. Lakini pia akasema kwamba unafikiri upuzi huo unaweza kufanya CNN, BBC, Al Jazeera au media yote yenye watu weledi? Soon kila kitu kitakuwa wazi. Hapa ameweza kudhihirisha kwamba wakati wa kuweza kufanya press, kumbe bwana waandishi wa habari huwa wanapangwa kabisa. Yaani Gerson Msigwa wanapanga ni nani ambaye atamuuliza swali. Mwenye kuuliza swali wanajulikana kabisa. Wengine wakati wa maswali yanaanza kuulizwa, kama hujapangwa kuuliza swali inabidi upige kimya, kwa kimya kabisa, usije kuuliza swali ambalo litafanya ujikanyage alafu serikali basi ikakushughulikia. Lakini pia anasema kwamba unapanga kabisa uulizwe swali gani. Yaani ukishachagua nani ambaye atakwenda kuuliza swali, unamwambia kabisa na uniulize swali kuhusiana na kitu fulani. Lakini pia baada ya wao kufanya hivyo, anasema kwamba anapiga paka na simu kabisa kwenda kwenye vituo vya habari na chumba cha habari, alafu yeye mwenyewe anatamka kwamba kichwa cha habari kikae hivi. Yaani yeye ndiye anakuwa editor kabisa wa mchongo mzima. Sasa mimi sielewi na sina uhakika kama alichokisema bwana mkubwa hapa ni kitu ambacho huwa kinafanyika na serikali, na kama ni hivyo basi itakuwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba hamna vyombo ama hamna uhuru wa vyombo vya habari, hamna uhuru wa habari Tanzania. Zaidi zaidi kila kitu ambacho vyombo vya habari huwa vinapeperusha vinatokana na namna ambavyo serikali itakuwa imeamua kichwa cha habari kikayaje, mwandishi wa habari ni nani atakayeuliza swali, na mwandishi wa habari huyu atauliza swali kuhusiana na nini, ili serikali iwe tayari imeshajipanga na majibu ambayo yataridhisha wananchi. Hii imekaaje wadau? Nipe maoni yako kwenye uwanja wa comment.